Naamini haujambo kabisa popote pale ambapo unaifuatilia SNS. Karibu tena katika interview hii, interview kubwa kabisa na mtu mzito. Hawa ni watu ambao kazi zao zinaongea zaidi kuliko sura zao. Unaweza ukawa sura huifahamu kwa sababu haonekani kwenye video, lakini kazi za wasanii ambazo unazisikiliza na kuzitazama zinakuwa zimetayarishwa na wao. Ni producer anaitwa Mocco Genius. Tutazungumza naye hapa na utafahamu mengi usiyojua kuhusiana na producer huyu. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors, tuzungumze machache. Mocco, karibu sana mzee. Mara mwisho tulikutana kwenye issue ya Rich Mavoko.
Rich Mavoko. Yes.
Umeproduce ngoma mle kwenye EP ile anaita alikuwa
Yeah.
Mintep, yeah.
mini tape.
Kwenye pia kuna wimbo nilifanya mle.
Uliproduce? Ah, okay.
Yeah.
Mambo vipi lakini?
Safi kabisa.
Nyie ni watu ambao si watokaji sana.
Sasa.
Mara nyingi mmejifungia tu kwenye mastudio kutengeneza mangoma.
Sure. Sure.
Au sio? Maisha yakoje Mocco?
Maisha namshukuru Mungu, maisha safi, maisha ya sanaa na maisha kwa ujumla ni mazuri kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay.
Kikubwa tuna uzima, tuna vipaji, tuna kila sababu ya msingi ya kumshukuru Mungu kwa sababu umetugea uzima na vipaji.
Yeah. Okay.
Mengine nadhani ni jitihada zetu kwenye kujitafutia.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa nataka nikusomee nyimbo 10 ambazo Mocco Genius ameproduce na zingine nyingi atatukumbusha, ambazo hizi ni hits tu ambazo unazifahamu bila shaka, na atatuongezea zingine ambazo kwake ni favorite.
Yeah. Yeah. Sure.
Sasa kuna ngoma ambayo ni latest kabisa ambayo ameproduce yeye, Cheche yake Zuchu kamshirikisha Diamond Platnumz. Kama ulikuwa hujui producer wa jimbo hilo kubwa hilo, basi ni Mocco Genius, au sio?
Mocco Genius.
Kaproduce ngoma ya Mbosso pia ambayo ni latest inaitwa Sina Nyota, yeye. Kaproduce ngoma ya Mbosso nyingine inaitwa Haijakaa Sawa. Kaproduce ngoma ya msanii wa Kenya anaitwa Susumila akamshirikisha Mbosso inaitwa Sonona. Ameproduce ngoma ya Mbosso nyingine inaitwa Ate. Kaproduce Ashua yake Zuchu pamoja na Mbosso tena. Atatueleza kwa nini Mbosso ametokea mara nyingi, inawezekana ni mwanaye mkubwa, au sio?
Sure. Sure.
Then huyu ndiye aliyeproduce ngoma ya Tommy Flavour ambayo amemshirikisha bosi wake Alikiba Omukwano. Ni nadra sana kwa watayarishaji wa muziki Chris wa hapa Bongo kuproduce ngoma ya Alikiba na Diamond separately, alafu wakaendelea kufanya kazi pamoja tena huko mbele, au sio?
Yeah. Yeah.
Ni nadra. So atatueleza yeye siri ya urembo ni nini. Then ameproduce ngoma za Marioo hizi hapa tatu, lakini zipo zingine pia. Unanikosha, Aya, nashangaa nimeandika Unanikosha mara mbili. Kuna wimbo hapa mwingine atatuambia mwenyewe, lakini Marioo umetengeneza kama vile Mbosso pia umefanya naye kazi nyingi sana, au sio?
Yeah, sure. Yes.
So nadhani hiyo introduction inatosha kabisa kukufahamisha ni mtu wa aina gani ambaye tunazungumza naye hapa.
Yeah. Sure.
Chris, ushakutana na Mocco?
Mocco, of course yes, tumekutana kwenye matukio though hatujawahi kukaa wala kufanya interview na nini nini, inawezekana tunaonana tu hivyo kikazi na nini nini,
Tukapiga story, sure, sure. Sure.
Okay.
tunapishana sana tuseme.
Sure, sure.
Yeah.
Yeah.
So leo tutazungumza mengi sana hapa. Kabla tujaenda kwenye vitu vizito na hizi production na hivi, mimi ningependa sana kujua Mocco, production ulianzaanzaje? Kwa sababu tumeanza kukusikia miaka miwili mitatu iliyopita, lakini naamini uko kitaa umepambana sana kuitafuta hiyo nafasi.
Kweli.
Ulianzia wapi?
Mimi nimeanza kufanya production home tu, yani home kwa sababu ni zile unaanza kuwa na kitu kichwani. Ina maana toka shule unapenda muziki, unafanya fanya.
Yeah.
Japokuwa mwanzo unavyoanza unaanza tu kama passion. Unafanya kitu ambacho unakipenda au uifanyi kama biashara wala uitegemei kama inaweza kuja kuwa biashara ambayo inaweza kuingizia pesa au kubadilisha maisha.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama passion tu, ikaendaenda. Kwa hiyo nikawa nakutana na watu ambao kidogo wamenitangulia, japokuwa wenyewe pia hawakuwa wanafahamika, wanakuja labda software, labda nikaanza kugundua tutorial, matumizi ya tutorial na nini. Kwa asilimia kubwa sana mimi nimejifunza production kwenye tutorial. Ina maana kwenye mitandao, ma YouTube, kufanya beats, kufanya vocal, kufanya mixing, kufanya mastering na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni muda mrefu, yani ni muda mrefu. Ukichanganya muda ambao nimejifunza, inawezekana ukawa ni muda mrefu kuliko muda ambao sasa hivi watu wamenifahamu.
Yeah.
Japokuwa watu wengi wanaweza kahisi kwamba dogo katoka Tayari yani unajua hivyo, yeah, sure. Kwa hiyo lakini ni safari ya muda mrefu na safari ambayo lazima inakuwa na changamoto nyingi humo katikati, kudharauliwa, kuonekana labda mtu fulani hivi ambaye huwezi kuja kufikia malengo yako na vitu kama hizo.
Okay.
Lakini end of the day Mungu ni mwema zaidi. Yeah, sure.
Kwa kiufupi Mocco, kinachotembea sasa hivi ni talent tunachokiona hapa. Sio kwamba ulienda shule ukasomea nini, umejifunza tu kwa
Yeah, hapana,
Wanasema self-taught.
kawaida. Yeah.
mimi sijaenda shule yoyote kusomea muziki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kila ninachokifanya nimekifanya, nilikuwa nakipenda, nikaweka kila kitu changu hapo, akili, nguvu na kila kitu. Ndio kimezaa hiki ambacho sasa hivi ninacho.
Struggle ilikuwaje huko kabla hujajulikana?
Changamoto zinakuwepo nyingi sana, kama hivyo mtu unajua wewe unaweza ukahisi una kitu, lakini unajaribu kushow kwa mtu kama wewe una kitu na unaweza kufanya kitu fulani. Tena inawezekana hata zisiwe za muda mrefu. Kuna kipindi tayari kabisa unahisi sasa hivi na uwezo wa kumfanyia mtu beat, nikafanya hata mixing na kitu chochote.
Yeah.
Lakini mtu bado akaonyesha kabisa kwamba hauna unachokifanya, bado sijaanza kuwa nimekiamini. Unajua kuna nguvu, kuna kipindi unakuwa nayo unaona kabisa sasa hivi kila unayetaka kufanya naye kazi, yeye pia anakuwa willing kufanya kazi. Kwenye kipindi ambacho unahisi mimi mbona uwezo huu ninao, hata miaka miwili nyuma nilikuwa naweza kufanya hiki hiki ambacho sasa hivi nakifanya.
Okay.
Labda kama kimeongezeka kidogo tu, lakini sasa hivi ndio unahisi kama kimekuwa bora kwa sababu labda mtu amekuwa anakusikia mara kadhaa.
Yeah. Okay. Na msanii wa kwanza nataka uniambie kukuamini na kukupa kazi kwamba Mocco fanye hii, kwa sababu unaelewa ulikuwa hujulikani, ulikuwa underground na nini, sio rahisi pengine kupata kazi kama unavyosema.
Aliyemwamini kupitia vocal hiyo.
Mmoja wa wasanii wa kwanza kabisa kufanya nao kazi alikuwa Timbulo, ndo mtu wa kwanza kabisa kufanya naye kazi, na ilishutiwa na walau ilianza kunitambulisha. Tulifanya kazi na Chege na Saida na kuna ngoma nyingine pia tulifanyaga na Chege. Ila kumbuka hizo ndio project za mwanzo kabisa mwaka 2017 mwishoni mwaka 2018.
Yeah.
Hizo ndio zikaanza kunisogeza. Nilifanya project ya Msagasumu nakumbuka. Baada hapo kazi zikaanza kuchanganyika, zikaanza kuwa nyingi nyingi, wasanii mchanganyiko mchanganyiko. Japokuwa sina nyimbo nyingi sana, lakini nimepata bahati ya kila wimbo ninaofanya umekuwa unapokelewa kwa ukubwa na unafanya vizuri.
Unafanya vizuri. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ni producer ambaye sina nyimbo nyingi sana sokoni, lakini na nyimbo chache ambazo zote zimefanya vizuri.
Hits hapa tunazungumzia.
Yeah.
Na hiyo ina kupa ishara kwamba huyu jamaa bana kila anachogusa kinakuwa dhahabu.
Yeah.
Mimi nikupe story moja.
Sasa.
Mimi unajua wakati niko Mwanza nilikuwa nisema aspiring producer au beat maker. Na nilianza kutengeneza beat kwa FL Studio. Sikuenda mbele labda kupiga piano na nini. Kwa hiyo nilikuwa nachora, tunaita kuchora sisi, au sio?
Yeah.
So wakati huo naishi na mke wangu Baby Sky. Nilikuwa chizi kwenye production. Yani ndio ulevi wangu.
Yes.
Sasa nakumbuka nilikuwa natengeneza beat kwa kutumia demo mwanzoni kabisa, ambayo si unajua kwamba hauwezi save, inabidi umalize uexport pale pale.
Yeah, sure.
So umeme ukikatika na sina UPS, ni muziki, yeah.
Export hiyo, yeah. Inapoteza.
Sasa kazi
Unanikumbusha mbali sana.
ananielewa vizuri sana.
Sure.
Yeah.
Unaona? Sasa ilikuwa ikitokea hiyo incident, unajua nakosa hata hamu ya kula kwa sababu sometime unatengeneza bonge ya beat, yani wewe umeifeel.
Unahisi ni kikubwa alafu kinapotea.
Ehe. Alafu huwezi kukipata tena
Sure.
Yeah.
hata ufanyeje.
Sure.
So mke wangu atanibembeleza hapa, atafanya. Nilikuwa chizi kweli kweli.
Sasa
Sasa nikawa nimetengeneza baadhi ya beat. Wajua ukiwa producer mchanga, sikio lako sometimes linakudanganya. Kile kia kawaida wewe unakiona like the best, bora kabisa.
bora sasa. Bora sasa.
Sasa nikawa nawaambia mke wangu kwamba hii beat nitampa Joh Makini. Yaani nilikuwa nawaza hivyo. Hii nitampa Fidi, and trust me, kama wangezisikiliza hizo beat kipindi kile, nadhani wangeniambia kitu ambacho kingenivunja moyo sana.
Ninge kudisappoint sasa.
Yeah.
Sure.
Unaona?
Sure.
Sasa nimekujengea hiyo picha ili ujue kama mimi naweza nikavaa viatu vyako. Nataka uniambie wewe ni tukio gani, bila kumtaja msanii au nani, ambao uliwahi kutokea la kuamini kwamba huyu anaweza akapenda production yako katika hatua za mwanzo kabisa, halafu akaona mbona bado sana.
Hamna kitu hapa. Yeah.
Yeah.
Tukio ambalo mimi nalikumbuka sana sio la kudharaulika kwenye njia hiyo.
Yeah. Yeah.
Kuna siku tulienda kumtembelea producer mwenzangu, ni brother studio kwake.
Okay.
Nilivyoenda, mmoja ya watu ambao sijui ni wapambe, sijui sasa hivi kuna lugha anazitumia sio sahihi sana kuzitumia.
Uh-huh. Yeah.
Ni mmoja ya watu zake wa karibu, lakini kama wapambe wake.
Yani chawa.
Kwa hiyo tuseme tu hivyo. Kwa hiyo kipindi wakati nataka kwenda kuonana naye, Nilizuiliwa nisiende kuonana naye, alafu nilisukumwa.
Okay. Oh.
Jamaa akawa ananipush, lakini yeye hakuwa anafahamu mimi ni nani wala anafanya nini, akawa tu ananipush, nyinyi mnakuwaga wezi na nini, mnaweza mkaja hapa mkaiba vitu na nini, vitu kama hizo.
Oh, okay.
Kwa hivyo ni crush kwa muda mrefu, nikaondoka zangu. Baadaye nikampigia simu, bro, nilikuja hapo kuna mtu yuko hivi na hivi alinisukuma hapo, akaniambia siwezi kuingia, inaweza nikawa mwizi na nini.
Okay.
Lakini bro alijisikia vibaya sana. Baadaye tukaonana, akaniambia bwana yule nisamee kwa niaba yake kwa sababu najua alichokifanya yeye hakuwa anakifahamu.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nikivikumbuka naona kabisa kuna wakati tunabidi tuheshimu watu hata tusiowafahamu. Bora mtu umsikilize ujue anahitaji nini, amekuja kwa sababu gani, alafu baada ya hapo unaweza umtoe kwa njia nzuri, lakini ile mtu tu anakufukuza wewe na matusi, yani kuna lugha siwezi kuzitaja kwa sababu unajua hivyo.
Yeah, sure. Mm. Yeah, sure.
Lakini haikuwa kwenye njia sahihi, yani hakuwa smart.
Okay.
Yes.
Yeah.
Nice. Sasa hiyo noma sana. Nimekumbuka vile vile kuna story nyingine nyingi sana zishatokea watu ambao sasa hivi tunawafahamu na wamefanikiwa hapo kwenye industry.
Yeah.
Though sio nzuri sana kuzizungumza kwa watu kuchukuliwa poa kwa sababu walikuwa hawajulikani vile vile.
Yeah.
Mm-hmm.
Nakumbuka ile story nilisimulia ya nani ule.
Mwanaye huyu tukitoka hapa tutamwambia.
Noma kweli.
Sawa.
So Mocco, baada ya hapo maisha yakaendelea na ukaingia sasa kwenye muziki rasmi, kina Chege, Timbulo umeshafanya nao kazi.
Yeah. Yeah.
Kazi gani yako ya kwanza ambayo ilitoka ukasema yes, hapa nimeua mwenyewe, mbali na kwamba zingine zilikuwa zinafanya vizuri, waga unaiaminia mpaka leo, unaamini kwamba ile ilikuwa ni kama breakthrough yako?
Nadhani ni rumba ya Kings Music.
Okay.
Japokuwa mwanzo nilikuwa nishafanya nyimbo zingine nyingi za Kings na nini na nyimbo zingine za wasanii wengine wengi tu. Lakini ilivyotokaga rumba ndo nikaanza kuhisi nimetengeneza wimbo mkubwa. Ndio wimbo ambao hata mimi nilikuwa nikitembea kwenye gari naweza nikaplay muda mrefu nikawa nasikiliza. Mimi nyingi sipendi kusikiliza nyimbo zangu.
Oh.
Lakini wewe nilikuwa naweza nikakaa nikaplay nikaa nasikiliza tu muda mwingine. Naweza na play hata beat tupu nasikiliza. Muda wimbo ushatoka lakini. Ya, kwa hiyo moja ya nyimbo ambazo naona kabisa nilivyozifanya nilizifanya kwenye mawazo mapana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata sasa hivi baadhi ya nyimbo hata hizi hits ulizotengeneza zingine hupendi kusikiliza.
Mara nyingi hata hiyo pia, yani sasa hivi sio kama nasikizaga mara kwa mara. Mimi napendaga nisikize kazi za watu wengine ili nijifunze vitu, nione wenzangu wanafanyaje.
Ah, okay. Oh. Okay.
Kwa sababu ukikaa studio asilimia kubwa unafanya kazi, maana yake unajisikiliza wewe.
Yeah. Mhm.
Ukitoka tena nje ya studio nyimbo zako unajisikiliza tu, ina maana inawezekana ubongo wako ukawa unaamini wewe ni bora zaidi.
Inakulemaza. Yeah, sure.
Lakini ukawa unachanganya radha, unasikiza nyimbo tofauti, taarabu, sijui ukasikiza hip hop, ukasikiza sijui yani inakupa mawazo tofauti.
Mhm.
Yeah.
Nani ambaye ulianza kufanya naye kazi kati ya Marioo na watu wa Kings? No, Mbosso na watu wa Kings.
Nilianza kufanya kazi na watu wa Kings kwa sababu nadhani Killy akiwa sio msanii wa Kings na Mbosso akiwa sio msanii wa WCB, nilianza kufanya nao kazi.
Yeah. Mm.
Yaani nilianza kufanya nao kazi yani kabla wao hawajakuwa kwenye hizo web.
Oh, way back.
Na nadhani Killy ni mmoja ya watu ambao walinifanya nikajuana na Kings, na Mbosso ndio mmoja ya watu ambao walinikutanisha na watu wa WCB.
Okay.
Yeah.
Ina make sense sasa.
Enzi hizo way back huko na struggle na nini.
Na kitoka na haso nafanyaje na nao niko nao na tena wimbo wa Killy ana wimbo wake mmoja unaitwa Nikwambie, ni moja ya nyimbo ambazo pia nilizifanya muda mrefu na zilifanya vizuri kipindi kama 2017 na 18 pia zilifanya vizuri.
Okay. Hivi ule wimbo wa Killy na Ali umetengeneza wewe?
Yeah, si nitenza mimi.
Da, huyu jamaa ana touch huyu.
No. No, maana ana hits nyingi sana.
Nilifanya mimi.
So ndo pengine hiyo ndo sababu ambayo inafanya sasa hivi tukuone ukifanya kazi nyingi sana na Mbosso, kutokana na kwamba chemistry ambayo unayo, hamjafahamiana tu ukubwani, mmeanza kufahamiana kipindi hicho ambacho bado ulikuwa huko chini zaidi.
Yeah.
Yeah, nadhani moja ya sababu ni hizo, lakini pia inawezekana pia tabia zetu zikawa zinaumana.
Mm.
Yeah, unajua uzuri wa sanaa, mnaweza mkawa wakali lakini ikawa kuna vitu vidogo vidogo mnapishana, mkaona kabisa huyu mkali sema kama kuna vitu tunakuwa tufanani, yani tukikaa sehemu moja ni kama tunakuwa hatukutani.
Yeah.
Kwa hiyo Mbosso ni mtu ambaye hata kama tukiwa hatufanyi muziki, inaweza ikawa nje na muziki, lakini tukawa tunakutana sehemu nyingi kwenye vitu vingi, kwenye yani vitu ambavyo vinafanana fanana. Yeah, watu lakini wako wasanii kadhaa ambao pia tunaishi maisha hayo hayo kwamba sisi ni tunafanya sanaa, lakini pia nje ya sanaa tuna uwezo wa kukaa tukadiscuss mambo mengine. Kama vijana tuna mawazo ya kufika sehemu fulani, tukashauriana tufanye hiki tufanye hiki.
Okay.
Yeah.
Nice. Nikurudishe nyuma kidogo kabla tujaendelea. Nakumbuka Akili alikuja hapa ile siku akawa anasema kwamba amekuwa anakutana na kesi za wasanii akitaka kuja hawalipi hela, anataka wamchangie umeme tu na nini nini.
Yeah.
Yes.
Ushakutana na hiyo situation?
Akili.
Akili the brain here.
Yeah.
Ni situation ambayo nadhani kila producer anakuwa amekutana nayo.
Yeah.
Sio tu kwa sababu mchanga, lakini hata wakubwa, kwa sababu anayekuja anataka kuchangia umeme kuna aina mbili.
Mm.
Kuna mwingine anataka kuchangia umeme kwa sababu hana kipato.
hana pesa ya kuweza kulipia session yako au pesa ambayo ni stahiki yako.
Hicho ndio pekee anaweza akaprovide.
Ina maana yeye anachoweza kuchangia ni kidogo, kwa anaweza kutumia lugha ya umeme kwa sababu anajua kabisa wewe hawezi kukuafford.
Oh yeah.
Lakini pia yuko msanii mwingine ambaye anahisi yeye mkubwa kuliko wewe, kwa anakumudu, anabia kulipia tu umeme kwa sababu wewe uko chini yake.
Kwa anaona kama anakusaidia.
Kama anakusaidia wewe kwenye kufanya jambo lake. Kwa hiyo kuna njia mbili hapo. Lakini mimi naonaga hii ya mtu ambaye yeye yuko chini, anahitaji kusaidiwa na kipato chake ni kidogo. Huyu hata akikwambia ana umeme, na maana ni rahisi kumuelewa kuliko mtu ambaye unaona kabisa huyu kwa sasa hivi kwa alipofikia labda ana uwezo wa kuafford hii gharama ambayo nimemtajia afu ni ndogo tu.
Yeah.
Akasema mimi labda nichangie tu umeme, unajua hivyo. Kwa hiyo mtu wa hivyo unaona kabisa yeye lengo lake ni kukurudisha nyuma, sio kukupeleka mbele, kwa sababu sisi tunaamini producer yeye anaweza kufanikiwa kupitia msanii, kwa sababu producer yeye haimbi. Sio haimbi kwa sababu hawezi kuimba, mwingine haimbi kwa sababu anaamini mimi production ndio kitu nimekichagua. Kwa hiyo atapataje pesa?
Yeah.
Atapata pesa kwa sababu anachokifanya kinaingiza pesa kwa mtu mwingine. Yes.
Nice.
Na tuongee kuhusu Omukwano. Omukwano ndio wimbo successful zaidi kwa Tommy Flavour.
Sasa.
Na ni kwa sababu ni wimbo mkali, yani ni hata sasa hivi nimetoka kusikiliza si uchoki.
So.
Production noma sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Hebu tupe story ilikuwaje? Maana nafahamu kwamba alikuwa ametengeneza beat mwanzo, then hii umetengeneza ilikuwaje?
Oh, Omukwano alikuja na ule wimbo alikuwa nao.
Okay.
Maana ulikuwepo, lakini akaniambia yeye kuna anatamani mimi ndo niufanye tena kwa mara nyingine, kwa sababu kipindi kile nakumbuka tulikuwa tunafanya session nyingi nyingi tu za Kings.
Yeah.
Kwa hiyo moja ya nyimbo ambazo tulikuwa tunazifanya na ule pia ulikuwepo. Kwa hiyo ikabidi mimi nianze nao tena mwanzo manake.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya tena toka mwanzo. Baada ya hapo yeye akafanya verse. Akafanya verse moja afu akampelekea Bro Ali. Kwa hiyo alivyosikiza Bro Ali akasema hii kwa sasa hivi ilipofikia mimi na uwezo nikafanya verse.
Okay. Aha.
Kwa hiyo akaja naye pia akafanya verse yake. Baada ya hapo nikafanya mixing, nikafanya mastering.
Kitu kikaenda hewani.
Kitu kikaenda kilivyoenda, watu wakakipokea kwenye mapokezi makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani pia ni moja ya ngoma ambazo hata mimi naamini kuna sehemu zimenisogeza, kuna watu zimenikutanisha nao.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo niwashukuru tu mashabiki kwa ujumla, nimshukuru pia Tommy kwa kuniamini na kunipa kazi yake nifanye.
Mhm. Okay.
Yes.
Kuna kile kisauti kwenye ni ID yako. Mocco, nani ameweka hiyo sauti?
Killy.
Oh, unaona hizo details ndogo ndogo hizo.
Yeah.
Yeah.
Inabidi tuzifahamu.
Ni sauti ya Alikili, yeah. Ya Killy.
Okay.
Yeah.
Nataka nijue sasa, tuje kwenye ile swali mtambuka. Chris, unafahamu kwamba situation ya muziki ilivyo Tanzania imewafanya mpaka mashabiki wahisi kwamba ni ngumu sana kwa media, promoter au producer kufanya kazi na Diamond na Alikiba bila shida.
Yeah.
Wafahamu kabisa kuna watu huwa wanatushangaa sisi kwamba how can you be that fair, kwamba mbona mko sawa kwa watu wote.
Yeah.
Kishabiki wakati mwingine anaweza akahisi labda tuko tunampendelea huyu kwa sababu huyu ana matukio mengi sana na vitu kama hivyo, lakini wale waelewa wanafahamu kwamba SNS iko very neutral, na mpaka watu wanashangaa, yani kwa sababu waishazoeshwa kwamba redio hii haichezi nyimbo za huyu hivyo, yani hizi hata wasanii huwezi kuwa mshikaji wa huyu na ukawa kwa mshikaji wa huyu tena.
Sure.
Lakini huyu jamaa na mwingine si nani, lakini sasa namkumbuka zaidi yeye kwa sababu ni nyimbo ziko juu. Ameweza kufanya kazi na Alikiba, kaja kufanya of course Mbosso, hiyo inaeleweka kwamba mlikuwa wanafahamiana way back.
Sure.
Diamond kwenye Cheche, na hakuna shida yoyote ambayo imetokea.
Sure.
Labda kama ipo upande mwingine sijui. Nataka nijue umewezaje.
Oh, mimi nadhani kwa sababu inawezekana ikawa sio kwa ujuzi wangu au ufundi wangu au labda utaalamu wangu sana wa production au ku approach watu kuwakutanisha.
Okay. Yeah.
Kwa sababu mimi naamini wako watu wengine labda wenye nguvu kuliko hata mimi na walishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nachoamini sio kwa utaalamu wangu au uwezo wangu sana sana, isipokuwa kazi zilinihitaji nifanye.
Okay.
Ina maana nikihitajika nifanye kazi ya huku nitafanya, nikihitajika nifanye kazi hii nitafanya, kwa sababu end of the day mimi ni kijana, cha kwanza najitafutia.
Yeah.
Ina maana natakiwa niwekee limitation kama kuna limitation, lakini kama hamna limitation natakiwa nifanye. Sio mimi niseme kwa sababu fulani waga zinawadhuru na mimi nisifanye.
Yeah.
Unajua hivyo? Kwa sababu sijawahi kuambiwa na mtu yote kwamba usifanye kazi ya huyu au usifanye kazi ya huyu. Maana yake mimi sipo kwenye hizo kwenye hizo tofauti zao.
Yeah.
Unajua hivyo. Kwa hiyo mimi nilichojaribu kufanya ni kufanya tu kile ambacho labda niliona ni sahihi, wala simkosei mtu, wala simkwazi mtu, wala sivujishi siri za mtu mwingine kwenda sehemu nyingine. Ina maana kibaya labda unaweza ukawa una play wimbo wa huyu akiwepo huyu, huyu akiwa yupo, na maana hizo ni kasumba za kwenye kazi.
Okay.
Na watu labda wenye sifa hizo mara nyingi sana mtu waga, watu hivyo waga wanafahamika kwamba producer fulani bwana, labda ukienda una play ngoma mtu fulani, anakuplay ngoma mtu fulani, lakini mimi niliamini kabisa cha kwanza ambacho kitakufanya ufanikiwe ni siri yako.
Yeah. Ana tabia hii. Oh.
Yaani ina maana kama mtu akikupa session yake amekupa siri yake.
Yeah.
Ina maana kazi yake ni exclusive, yeye siku ataamua itambulishi sasa. Sio wewe kuizungumza. Hata kusema tu labda na wimbo na mtu fulani, na wimbo na mtu fulani, unajua hivyo.
Uko hapa amerekodi. Usemagi hiyo mzee?
Ina maana hiyo hata nadhani hata kwenye media tukisema labda na wimbo na msanii fulani na msanii fulani, labda nishafanya naye before, lakini inakuwa sio vizuri sana, na maana wewe unafanya exclusive za watu kabla ya kazi
Mm. Yeah. Oh.
Kuongea kitu ambacho hakijatoka.
hazijakuwa tayari, unajua hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu, lakini sana sana mimi nadhani mimi sina ujuzi au ufundi wa kutambua kwa nini inakuwa hivyo, lakini mimi kwa sababu tunafanya kazi mimi nafanya, na kwa sababu sina tatizo na mtu, sina limitation na mtu, na nilifanya na kazi zinaendelea kuja na nazifanya na vitu kama hivyo.
Oh, okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sawa, kumshukuru tu Mungu.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kupigwa mkwara kwa maana ya kwamba mbali na kwamba unatunza siri zako, pengine hawa ambao umefanya nao kazi kwa maana either wasanii kwa maana Diamond na Alikiba, kwamba bwana kazi yangu nafanya ila isije katokea hii ngoma ikasikilizwa ama ikafanya namna yote ile, kwa kile ambacho amekisema producers wengine ambao wamekuwa wakisikilizisha kazi za wasanii wengine kwa wasanii wengine.
Mm.
Ushawahi kupigwa mkwara namna hiyo kwamba angalizo ama warning tunasema?
Yana akampa angalizo.
Sijawahi kupewa angalizo, lakini pia kitu kingine ambacho mimi kinanivutiaga zaidi, labda nikiwa nafanya kazi na huyu, hata hizo story waga zinakuwa zipo za kumhusu mwingine.
Yeah. Okay.
Iko ni moja vitu ambavyo mimi vinanivutia, afu natamani viendelee kuwepo, kwa sababu sio vizuri nikigundua wewe na wewe labda mko sawa, afu nikiwa mimi na wewe tukaanza kudiscuss habari za huyu. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vitu ambavyo mimi vinanivutia kabisa.
Yeah.
Tukiwa tunafanya kazi zetu sisi zinatuhusu sisi tu. Na mimi naamini ili sanaa zetu zikue, kuna wakati maproducer tupewe nafasi za kufanya kazi na wasanii wote. Kwa sababu ikiwa kila msanii akiamua amchukue producer wake, ina maana sijui kama itakuwa sawa.
Yeah, kweli.
Ommy Dimpoz awe na producer wake huyo mmoja, akifanya na mwingine vita.
Yeah.
Labda sijui hiyo Sin Machozi awe na msanii wake, producer wake huyo huyo mmoja, akienda mwingine.
Yeah.
Yaani sasa ikishakuwa hivyo, itabidi idadi ya maproducer iwe sawa na idadi ya wasanii.
Afu ladha nazo zinakuwa zinaboa,
Wajikabidhi.
Ni ngumu sana.
ladha zile zile.
Unajua hivyo. Alafu baada hapo kila underground atakayechipuka aje na producer wake.
Ni ngumu sana. Yeah. Yeah.
Yaani sidhani kwa hiyo game yetu itakuwa ina ubinafsi sana. Kwa hiyo labda kuna wakati tutahitajika tuamue tu kwamba watu waendelee kufanya kazi.
Yeah.
Ina maana wao kama wana sababu zao labda za kibiashara na nini ziendelee kuwepo.
Yeah.
Ina maana kama zinakuza games ziendelee kuwepo.
Mm-hmm.
Lakini ma producer si ma director manini tunaona kama ma stylist wanafanya kazi, tufanye tu kazi kwa unajua hivyo.
Yeah. Chris, madirector pia sasa hivi tunaona kuna hiyo, huyu hawezi fanya kazi na huyu.
Yeah. Hiyo imeshajichora, imewekwa kama ramani.
Ndio maana huyu jamaa ni exceptional sana. Yaani ni
Imewekwa kama ramani kabisa, imechorwa.
Sure.
Yeah.
okay.
Hiyo nadhani kila mtu anafahamu hivyo kwamba ukifanya kazi na huyu na huku tena hakutokuwepo.
Yeah. Yeah.
Na kuna wakati unapokea labda DMs labda za mashabiki, za watu tofauti tofauti.
Okay. Kwani umefanya na huyu?
Mwingine anakuambia kwa nini umefanya, mwingine anakuambia bora usingefanya, mwingine bora uishie hapo.
Yeah.
Unajua hivyo. Kuna wakati zinatishia, zinakupa hofu kwamba dasa ina maana sanaa yangu inaenda kufa kwa sababu hii.
Mm.
Unajua hivyo. Lakini unasema sawa, lakini ina maana sababu nakuwa sina namna, ina maana nimeitiwa kazi, nimekabidhiwa pesa, kazi ya kufanya hii hapa, pesa hii hapa, mimi najitafutia riziki.
Yeah. Mhm. Sure.
Inabidi niache sasa, ni kwa sababu tunafanya kazi hii. Yaani unajua kidogo vinakuwa vina changamoto, sijui, lakini naona kabisa kidogo tunahitajika liwekwe sawa.
Yeah, kweli. Ngumu sana. Mm. Yeah. Mm. Uelewa, watu waelewe.
Yeah.
Mm.
Mocco, nafahamu ulikuwa unajua huu tofauti kabla hata ya kuingia kwenye nafasi ya kufanya kazi na pande zote mbili.
Sure. Sure.
Nataka uniambie siku ya kwanza ambapo unaona, kwa sababu ulianza kufanya kazi na Ali, sio? Diamond akafuata.
Yeah.
Ulipopata hiyo call either Diamond kutaka kwamba anakuhitaji ufanye naye kazi, tunataka kufahamu ile pressure ilikuwaje ukielewa kwamba naenda kufanya na mtu ambaye tayari nimeshafanya na huyu ambaye anawekwa kama hasimu wake.
Mi sidhani kama nilikuwa, mi hofu sikuwa nayo. Kwa sababu hata hivyo tunafanya kwa mfano Cheche.
Okay.
Cheche ni wimbo wa Diamond na Zuchu.
Yeah.
Zuchu pia ni mmoja wa wasanii ambao mimi nimefanya nao kazi muda mrefu kidogo, muda mrefu.
Way back aliwahi kusema kwenye siku ile kuhusu Mocco.
Yeah.
Yeah.
Muda mrefu kidogo na maana.
Na yeye ndo aliletwa na Mbosso, si ndio?
Yeah, sure.
Okay.
Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao nilifanya nao kazi muda mrefu. Nani, kwa hiyo sasa inapokuja kazi labda ndo tumeshafanya session au sio? Bwana huu wimbo bidi nikafanya na boss, inabidi afanye verse ya pili. Mimi niseme kama unafanya na huyo basi.
Huku atanuna huko. Ah ah.
Kidogo zinakuwa sina. Kwa hiyo unaweza ukaona inakaa hivyo, lakini pia Mimi naona kabisa safari yangu ili iweze kufika ninapotaka kwenda,
Eh.
Mhm.
bado kuna watu bado nawahitaji. Kuna watu bado nawahitaji, nahitaji kundi, wimbi la wasanii wengi nifanye nao kazi ili
Kweli.
Yeah.
safari yangu ifike. Mimi nikianza kusema hapa ndipo najiwekea matabaka, mimi mwenyewe sidhani kama inaweza ikawa bora, kwa sababu safari yetu bado tunaona kabisa kuna vitu sisi bado tuna uhaba navyo, tuna adha navyo.
Mhm.
Yeah.
Lazima tuhakikishe game yetu isogee, ifike stage kama tunavyoona nchi za wenzetu, labda kwenye nomination labda wanaingia wasanii labda wengi, maproducer wengi, yani vitu tofauti, unajua hivyo.
Mhm.
Lakini isiwe taifa letu tunahakikisha mtu mmoja, watu wawili, watatu, itafika stage watapotea, watakuwa hawapo labda hao ambao wameingia na vitu kama hizo. Kwa hiyo tujitahidi tutoe ule ubinafsi sana sana na tufanye kazi hivyo.
Mhm. Okay, nice. Wanasema kwamba na kwanza ni share na wewe story ambayo ilishatokea tu sisi hapa. Kuna siku niliweka story mbili tofauti.
Okay.
Ilikuwa ni ya Diamond na Alikiba hivyo hivyo. Ikawa story ya Diamond kwa sababu matukio yalikuwa ni mengi, ikawa ni story fulani ndefu hivi.
Okay.
Ali kwa sababu ilikuwa ni just ni something small ilikuwa imetokea, ni kitu kidogo tu nikawa nimezungumza. So hii story ikawa ni dakika nyingi na dakika chache. Likaja povu, mbona hii ya huyu umeweka ndefu, hii umeweka fupi.
Akasema mbona hii ya huyu ndefu, hii fupi.
Ushakutana na malalamiko ya namna hiyo, kwa maana ya kwamba mashabiki wanaona kama mbona Mocco huyu ulimpendelea sana, umegonga sana, umeumiza sana kuliko kwa huyu. Ushakutana na hizo?
Na hiyo sijaikutana nayo.
Mhm.
Kwenye kazi sana sana, kazi zikitokaga, mimi nikiposti kitu labda nimeposti cover labda ya msanii au ya wimbo.
Mm.
Naweza kapost cover hata ya Mbosso kwa mfano. Labda ndio hapo naweza nikawa napokea DMs labda message. Unajua hivyo.
Yeah.
Lakini sio za wahusika na wenyewe, kwa sababu hawajawahi kureact chochote na mimi.
Okay.
Kwa hiyo huwezi wewe kuitengeneza wewe ndio unajitengenezea hayo matatizo, hayo mawimbi. Mara nyingi sana ni watu tu unakuta labda mashabiki tu na nini.
Mm.
Mwanangu unasema ungefanya hiki ingekuwa, wanakushauri, na kuna wakati wanavyokushauri na kabisa hiyo alichokushauri ni kwa mapenzi, sio kinafiki.
Yeah, kweli.
Yaani ameshauri for love kabisa, kwamba anaona kabisa hiki nilichokifanya kinaweza kaniletea matatizo na nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo mtu mwingine unaweza mkajaribu mkachati, mkabadilishana mawazo, mkashauriana, ukamwambia vile ambavyo unafanya, unafikiria, akigiri na wewe pia uko sawa. Unajua hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo waga inakuwa hivyo.
Unafikiri labda ingetokea nafasi ya upande wote kati yao wakasema bwana tunataka tukuchukue Mocco kama uwe producer wetu official, uwe na sisi, hatutaki ufanye kazi na mtu mwingine, uwe wetu sisi, ungeweza kufanya kitu kama hicho?
Yeah, mzunguke na wewe.
Kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi ni official.
Mhm.
Niko na ofisi yangu na nafanya kazi, na nadhani moja ya sababu zilinifanya nifungue studio kwa sababu nilihitaji nikutane na watu wengi zaidi.
Yeah.
Kwa sababu hata sasa hivi nikisema nataka kufanya kazi na msanii fulani, nikasema naenda naomba na nini nafanyaje, sababu nyingi ninazo na vigezo vingi ninavyo.
Mhm.
Lakini nilifungua studio kwa sababu inawezekana nikawa na picture kubwa kichwani, japo sijaiweka mbele ya hadhara za watu, lakini ikiwa na kitu kikubwa pia nakiwaza. Inawezekana kwa sio muda sahihi kuvizungumzia kwa sababu bado, lakini natamani pia mimi pia nifanye vitu vingine vikubwa kwenye jamii yetu na vitu kama hizo.
Mhm.
Sijapokuwa sio kitu kibaya kwenda kuwa producer wa mtu fulani au kuwa una role na mtu fulani unafanyaje, kwa sababu pia kuna nafasi zingine unaweza kuwa huna au hujazipata before na ukazipata baada.
Mhm. Yeah.
Lakini mimi naona ni bora zaidi nikiwa niko na studio, nikiwa nahitajika kufanya kazi na mtu fulani nafanya naye, akitaka niende nitaenda kwa sababu ni it's a business.
Mhm.
Ikibidi aje atakuja atafanya kazi kwa sababu ni biashara. Lakini isiwe sasa ndo nimesign mimi nimekuwa producer official wa msanii fulani, hiyo
Hiyo ngumu kidogo.
nadhani mimi sikuifikiria bado.
Okay.
NCA.
Nice.
Yeah. Na tuzungumze kuhusu production ya Cheche.
Yeah.
Kabla tujaanza interview, mazungumzo, uliniambia kwamba ulibidi uingize vocals za Diamond kwake. Ilikuwaje?
Yeah, kwa sababu kwenye session za hata session nyingi sana, hata session za Mbosso kuna baadhi session za Zuchu, hata wimbo wa Zuchu na Bia DJ ule na Mbosso pia tuliofanyia pale, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunafanyaga kazi hata za Mbosso, kuna marekebisho waga tunayapitia, labda tukifanya wimbo lazima tumtumie bro asikilize aone na vipi.
Ah. Okay.
Sasa kuepuka zile hapa mngefanya hiki, mngefanya hiki, mngefanya hiki, tunaonaga njia bora na ni rahisi zaidi tukisema sasa sisi tunaenda pale tunakaa sasa, hapa tufanye nini, hapa mngefanya hiki.
Okay.
Kwa sababu mimi ninachoamini wasanii hao wenzetu ambao ni wakubwa wameishi muda mrefu sana kwenye sanaa, wana vitu vingi wanavifahamu, yani vimeshakuwa sasa ni vya kawaida. Kuna vitu vingine wewe unaweza kama unatumia akili kubwa kwenye kufanya jambo dogo sana au jambo kubwa pia, lakini unatumia akili kubwa unaumiza zaidi.
Yeah.
Lakini akasema tu hapana, hiyo shortcut yake mngefanya hiki, mngefanya hiki, au hapo labda ungepiga hiki, ungefanya hiki.
Okay.
Kwa hiyo session nyingi sana tunazimalizia pale, kwa sababu kuna vitu vingi vinarahisika. Ina maana baada ya kutuma kitu kwenye WhatsApp ukarudisha majibu, ukatuma tena kikarudi, ina maana mkifanya pale mnakuwa mmemaliza.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo the same pia hata na huo wimbo tulivyofanya, tulivyomaliza, ilivyobaki part yake ibidi Fanyie pale. Kwa hiyo tulifanya pale vocal. Baada ya hapo pia kama kulikuwa kuna arrangement inatakiwa ifanyike, nikarudi nyumbani nikafanya arrangement. Baada hapo nikatoa tu stems kwa ajili ya kumtumia Liza kufanya mastering.
Na program ambazo unazitumia studio kwako na studio nyingine ukienda, kwa mfano kwa Diamond, ni zile zile, kwa hiyo kushare ni rahisi, sio?
Program ni tofauti na mimi natembeaga na laptop yangu.
Aha.
Kwa nikitoka nachomoka na baadhi ya vitu vyangu, nachukua na sound card yangu ndogo na mic ya kwangu na laptop yangu, au kama vile mic ipo nachukua tu laptop na baadhi tu ya vitu vya kuconnect.
Aha. Oh.
Nikifika pale na mimi nafika na project yangu na connect laptop yangu na play muziki wangu.
Okay. Sio kwamba unaenda kutumia kompyuta iliyopo pale.
Hapana, hapana.
Unakutana na mtu anatumia Logic, wewe umezoea nini?
Na kusumbua, inabidi tena export stems.
Okay.
Japokuwa mimi natumia software nyingi, lakini vizuri zaidi ukiwa umetembea na laptop.
Mm.
Ina maana kuna wakati kuna zile kumisi software, kuna vitu yani kuna vitu vingi vinaweza vinasumbua.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa nakuwa na laptop, nikifika sehemu na connect tu, tuna play, tunamaliza, tukitoka hapo na disconnect.
Mm.
Kwa hiyo ni bora zaidi.
Mm-hmm. Yeah. Ni bora hivyo.
Yeah.
Na wewe unaweza ukajitafsiri ni mzuri kwa aina gani ya nyimbo, kwa sababu ushafanya hip hop.
Hapana.
Okay. Na kwamba hujisikii ama unapata wanamuziki wanaoimba zaidi?
Kwa sababu mara nyingi inavyokuaga watu wa kwanza kufanya nao kazi ndio wanakuaminisha wewe ni mtu wa aina gani au ni bora kwenye muziki gani.
Mm. Aha. Mm.
Unaweza kaona kwa kipindi kirefu sana wasanii wengi walikuwa wanajua mimi napiga beat za Baibuda tu, yani beat za Arabic zile nini, yani watu wengi walikuwa wanaamini hivyo.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kidogo nilivyokuwa nafanya kazi na Kings kama zile rumba zile, kama zile sijui Toto, kidogo zikawa zinaonyesha kumbe naweza nikabadilika.
Mm.
Kwa kama hivi nilivyofanya wimbo huu wa nani wa Cheche, na maana watu wanaanza kuona kumbe hata hivi anafanyaga.
Cheche ulivyobadilika pia. Yeah.
Mimi nafanya kila aina ya muziki isipokuwa watu wameaminishwa kwenye, yani nimewaaminisha kwenye muziki fulani ambao tayari imeshatangulia.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo watu wakiendelea kunipa sikio na kunipa kazi za kufanya tofauti tofauti, wataona kama naweza kufanya kitu chochote ambacho kinakuja.
Kwa sababu kwenye aya ya Marioo kuna vitu vinapigwa mle
Ile noma sana ile.
Tofauti.
sana. Ile
Yeah.
Noma.
sehemu amenyamaza, unamsindikiza na ai bana, unamkaribisha ya ai si pale waga nataka nipa loop tu yani panajirudia.
Yeah. Namkaribisha verse ya pili. Yeah. Yeah. Yeah, bro, shukrani sana, shukrani sana.
Unajua kitu ambacho ni msifie Mocco ni kwamba producers wengi wamekuwa wana hiyo. Unajua kuna wale producer ambao unawasikia hata kama hujasikia saini yake mwanzoni mwa beat, unajua kabisa huyu ni fulani katengeneza hii beat.
Mm.
Unakuwa
Yeah.
Ila kwa Mocco kitu hicho huwezi ukaona ametengeneza kazi nyingi, lakini ule ufananishaji wa kazi unaona kabisa
ushamfahamu.
Mpaka usikie Mocco.
Hazijirudii.
mpaka usikie saini yake,
Yeah.
Yeah.
yani hakuna vitu ambavyo vinajirudia rudia.
Yeah, sure.
Unanipata? Hicho ndio kitu ambacho naona ni tofauti sana kwako.
Yeah.
Mm.
Kuna ngoma ambayo ulishawahi kuifanya hukuiaminia alafu ikaja kutisha?
Kuna ngoma ya Mbosso inaitwa ile Nataka sema na wewe sijui.
Mm.
Ate inaitwa.
Ate.
Ate.
Ate ni moja ya nyimbo ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye utata sana, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya, naona kabisa tunafanya ngoma mbaya. Lakini mwenzangu akawa amesikia tofauti, akawa amesikia ngoma kali. Kwa hiyo hata muda wa kurekod, nakuwa kama sina vibe.
Mvivu fulani.
Lakini nakuwa mvivu. Kwa hiyo ndugu yangu ananielewa, lakini kuna namna nikiwa naambia, sasa mimi nimeshajua hii ngoma hujaipenda.
Okay.
Nikamwambia hamna, mimi ngoma na mbona naipenda. Sasa kwa siku ikabidi nimwambie tu, sasa unajua tuna record mimi ngoma.
Mm.
Nakwambia ukweli ngoma hii sidhani kama kali.
Mm. Okay.
Akanambia hamna, wewe tufanye afu mimi nitakwambia kitu.
Aha.
Kwa hiyo tulifanya, alafu kuna siku ikabidi ipigwe gitaa. Kwa kuna jamaa akaja akatupigia gitaa. Alipotupigia gitaa nikaanza kuona kama inaanza kubadilika hivi.
Aha.
Kwa hiyo nikawa nikizima vitu vyote nikiplay vocals zake na gitaa tu nasikia kitu kizuri. Nikamwambia kama inaanza kuja kuja hivi, akanambia wewe tulia utanielewa.
Okay.
Nikamwambia poa. Kwa hiyo tukawa kama tumeikaushia kwa muda fulani. Kuna kipindi kama walikuwa wamesafiri yeye na Diamond na wasanii wengine, ilikuwa siku ya tuzo gani Nigeria?
Okay.
Sio Nigeria, ilikuwa nani, ilikuwa Dubai, si kitu kama hiko nadhani, nakumbuka.
Aha. Ama itakuwa ile nani? Zile show za Pepsi zile za or Africa nini?
Sijui ndio zilikuwa hizo.
Yeah.
Aha.
Akanipigia simu akaniambia, unajua cha kufanya hapo, wimbo unatakiwa umix usiku huu kwa sababu kesho unatakiwa utoke.
Mm. Oh, yeah.
Nikasema unatakiwa utoke, unatakiwa utoke. Basi poa, hamna shida. Nikamix wimbo kweli usiku, asubuhi wakanitumia cover la wimbo, wakamtumia jamaa kwa upload na vitu kama hizo, asubuhi yake ngoma ikatoka. Kwa hiyo ilivyotoka sasa mimi ndio ikani prove wrong kwamba kuna wakati sio producer ndio unakuwa una sikio bora kuliko watu wote.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza kusikia kitu ukaona kama sio sahihi, lakini ni moja ya ngoma ambazo zimenisogeza na zimeniweka sehemu nzuri zaidi.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mi nataka nijue siku ya session ya Zuchu na Mbosso kwenye Ashua, Huu wimbo ni mtamu.
Sana.
Yaani wimbo una taste nzuri sana. Nikwambia kwamba mimi napenda namna ambavyo una create beat zako zina melody afu zina very catchy, yani ni rahisi kukaa kichwani. Ilikuwaje kwenye vokali siku hiyo hawa mamwamba?
Mwamba. Ule wimbo wakati tunafanya tulikuwa tumefanya na Mbosso.
Aha.
Tulikuwa tumefanya na Mbosso, alikuwa amefanya verse tu Mbosso na chorus. Alafu kama siku mbili kabla ya wimbo kutoka ndo Zuchu alifanya verse.
Ah.
Kwa hiyo zile sessions zilichukua, kwa sababu wimbo tumerekodi kama miaka miwili ilipita nyuma, kama mwaka na nusu, miaka miwili.
Okay.
Kwa hiyo kama siku mbili kabla ya wimbo hujatoka ndo tulirecord, tulirekodi pale pale nyumbani kwa Diamond. Kwa hiyo tulirecord tu tena kama sijui siku mbili nyuma au siku moja nyuma.
Okay.
Yaani tulirecord kama leo afu kesho yake wimbo ukatoka.
Ukatoka.
Kwa sababu zile nyimbo zilitoka zilikuwa kwenye EP, nakumbuka kitu kama hiko.
Yeah, zitoka pamoja.
Zilitoka pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ule wimbo tulirekodi usiku. Yaani ile siku Zuchu ameenda kutambulishwa, ndo yaani ametoka kumaliza vocal ndo ameenda kutambulishwa.
Oh.
Alivyorudi kutambulishwa ndo tukafanya wimbo na mama.
Ah.
Kwa hiyo nyimbo zote tulizifanya usiku mmoja, nyimbo mbili usiku mmoja.
Umeproduce nyimbo mbili kwenye EP yake. Eh bana.
Kwa hiyo tulimezifanya usiku, asubuhi nyimbo zikatambulishwa.
Du.
Yeah.
Sio mchezo hiyo, alafu zote kali mzee, siku moja.
Na zote zikawa na zilingia kwenye trend zote nakumbuka.
Imagine.
Yeah.
Audio.
Yeah.
Yes.
Na mama session ilikuwaje? Mama na mwana.
Ilikuwa safi sana.
Okay.
Ilikuwa safi sana na mimi nafurahi kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nimebahatika kufanya kazi na wasanii ambao nilikuwa nawasikiza zamani, alafu nilikuwa nawapenda. Alafu kubwa na kuja kufanya nao kazi, na maana naona natimiza ndoto ambayo unajua kuna vitu ukivisikia vinakutimizia ndoto.
Kweli.
Kwa mfano kama milioni namkubali sana Chris Brown, alafu nikasiku nikafanya naye session. Kuna namna nafsi yangu ina feel kwamba ni wakati namsikia sikuwa producer wala sikuwa najua kama kuna siku naweza nikaja kuwa producer. Lakini imekuja kuwa mimi ni producer na nimefanya naye kazi, na maana imenimalizia ile
Yeah.
Ndoto imekuwa kweli.
kiu yangu, unajua hivyo. Kwa hiyo nimefanya kazi na mama, nimefanya kazi na wasanii kama kina Feruz, kina nani, unaona kabisa nilikuwa na sasa zamani nilikuwa unajua zile unatoka shule unajiimbisha njia nzima wimbo mmoja tu.
Yeah.
Yeah.
Alafu usiku unafanya naye kazi, na maana inakufikisha sehemu yani. Kwa hiyo session ilikuwa vizuri sana. Mama mbunifu, tulifanya kazi kwa haraka tu, haikutuchelewesha yani.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Ukiwa unasikiliza nyimbo zake huyu, kuijua ni kama ulivyosema ni mpaka usikie ile ID yake Mocco, sio?
Yeah.
Halafu kuna producer mwingine ambaye wametoka wakati mmoja, Kimambo.
Yeah.
Naye vile vile inakusaidia ukisikia intro. Sio kwamba wanafanana beat, lakini wamefanya kazi na wasanii wale wale. Kwa mfano Marioo umeshafanya naye hivyo.
Sure. Sure.
Wewe na Kimambo mkoje? Ni washikaji? Unaonaje kazi zake?
Kimambo ni moja ya maproducer wakali sana.
Yeah.
Yaani nikisema wakali ni wakali kabisa, na wana kitu chao special kabisa.
Sure.
Unajua hivyo. Kwa ni moja ya watu ambao wana talent kubwa na Mwenyezi Mungu amewajalia. Mimi napenda sana kazi zake.
Okay.
Sana sana sana, na anajua, na hatukutani mara nyingi sana, lakini mara kadhaa tunakutana kwa sababu studio yangu ilipo na studio yake yeye ilipokuwa zamani ilikuwa ziko jirani. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunatembeleana, anakuja studio kwangu, naenda studio kwake.
Ah. Okay.
Ya, tulikuwa tuna meet na hata hivyo mara kadhaa waga tunaonana, lakini ni moja ya maproducer wakali sana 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 sana.
Okay.
Na anafanya kitu tofauti. Na nadhani mimi na yeye kwa sababu tunafanya sana nyimbo za kuimba. Kwa hiyo ni rahisi watu kuona kama watu fulani ambao tuna vitu fulani hivi.
Yeah.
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 Nikurudisha hapo, nakumbuka ilikuwa ni birthday ya kwako, ulialika kina Aba na nani producers wengi wakaja pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na niliona kama mmeingia kutaka kutengeneza beat ya pamoja.
Session. Yeah, sure.
Ilifanikiwa ile?
Tulifanya
Msanii nani ambaye ataingiza vocal kwenye hiyo? Bado hamjajua.
Atakayekuwa blessed.
Yeah.
ile hatukunani, hatukuwa tumempa msanii yoyote, na kwa sababu ile beat ilikuwa ni ya maproducer, sio ya producer.
Oh.
Ina maana mimi siwezi kuwa na say ya peke yangu nikasema itakuwa ya mtu fulani.
Kwa bado haijafanyia chochote mpaka sasa hivi.
Haijafanyiwa kwa sababu wenye beat yao hawajaamua. Kwa sababu beat sio ya Mocco, beat ya producer yote.
Okay.
Okay.
Japokuwa imefanyika kwenye studio ya Mocco haimaanishi ni mali ya Mocco. Ina maana kila producer ambaye amehusika mule ana stahiki zake.
Na haki yake.
Kwa hiyo ana haki ya kuongea, kuchagua anayemhitaji au matumizi ya kuitumia. Yeah.
Ni producer gani ambaye unadhani mna chemistry hata mkisema mkaamua kutengeneza beat, mkamtengenezea msanii mmoja beat, nyinyi wawili mkaungana? Ni rahisi sana. Msanii, I mean producer gani ambaye unamuona kwa haraka haraka chemistry yenu iko strong?
Na kuongezea hapo, sio ile wewe unatengeneza beat na malizia mastering. Mpige wote, yani kwamba kila mmoja changie kitu.
Wote.
Wengi tu, maproducer wengi, kwa sababu
Okay. Eh.
maproducer kadhaa wana vitu vyao ambavyo ni noma sana.
Producer mtu kama Aba kwa mfano, natoa mfano. Ukifanya beat ya pamoja labda na Aba, afu Aba akisema apige bass, mnafanya kitu tofauti sana.
Jamaa unamkubali kwa base.
Anapiga sana bass, anafanya kila kitu noma, lakini nasemea mkiamua mfanye kitu cha pamoja.
Yeah.
Ina maana na ndio maana kwenye beat yetu kila mtu alipiga kitu kimoja kimoja tu.
Shikia kitengo hicho. Ah.
Kwa mfano groove, mwendo kwa mfano. Estukiza akipiga mwendo, ina maana atapiga mwendo mmoja hatari na tofauti sana.
Okay.
Sawa, mtu kama Kimambo akisema labda apige rhythm, anaweza kapiga rhythm moja mbaya sana, hatari sana. Mimi naweza kapiga kinanda kimoja tu cha intro.
Oh yeah.
Unakuta kwenye beat kwa kuna watu wengi sana ambao wanaona kabisa watu wengi ambao ni noma, wana vitu tofauti, kina Mr. T-Touch, akina Kapipo sijui, akina wengi yani wengi. Mnaweza mkafanya jambo kina Liza, mnaweza mkafanya jambo na likawa jambo. Na mara mingi mara kadhaa waga nafanya kazi na maproducer, lakini sasa zinakuwa sio zile labda ndio mnakuwa mko serious.
Yeah.
Mnaweza mkaja tu pale mkutana studio, piga hapo, hebu nipishe kwanza, nipishe, ngoja nipige jambo.
Yeah.
Ukapiga kitu, ngoja nimalizie kitu hapo. Yaani hizo mara nyingi zinakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa watu wengi nikikutana nao waga tunafanya jambo. Na maproducer jinsi tulivyo, watu wa vibe sana. Unaweza kwenda studio ukuta session hata haikuhusu, hata sio ya kwako. Ukapenda, bwana mimi na kitu cha kuweka hapo. Kweli wakakupisha wakafanya jambo na kweli kikawa kitu na kikafanya vizuri. Kwa hiyo maproducer wengi ambao wanaweza kufanya nao kazi na tukafanya, japokuwa nimetaja kwa uchache ndio unajua hivyo.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kuna producer ambao mko mnawika pamoja kizazi hiki.
Yeah.
Tumemtaja Kimambo, lakini kuna vijana wawili, kuna Black na kuna Young Keys Morento ambaye jina lake nyingine nini?
Mix Killer.
Master Mix
Mix Killer.
The Mix Killer.
Killer, the Mix Killer.
Yeah.
Yeah.
Nyimbo nyingi sana za Marioo kule mwisho zipo.
Yeah, anafanya.
Hawa vijana vipi? Maana kwanza fact hawa atakagi interview hao.
Yeah.
Ulimtafuta nani alisema hataki nani?
Anaogopa, sijui anaogopa. Nani the mix, the nini, Young Keys Morento hataki,
Yeah.
Yeah, okay.
anaogopa nadhani.
Sasa
Okay, unawazungumziaje hao?
nikianza na Black.
Yeah.
Black ni mshikaji wangu sana. Mshikaji wangu kwa sababu tumefahamiana muda mrefu naye pia kidogo.
Okay. Uh-huh.
Kwenye hustling zetu tulishakutana huko nyuma nyuma na nini.
Okay.
Kila mtu alikuwa na uwezo wake binafsi, lakini mimi binafsi namkubali sana na ni mmoja wa maproducer ambao mimi naona wana uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Wana uwezo mkubwa kuliko watu wengine wanavyowafikiria na kuwachukulia.
Oh.
Yaani bado kama kipaji chake watu hawajakijua exactly kwamba huyu ana uwezo mkubwa kiasi hiki.
Okay.
Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao wana uwezo mkubwa sana, wana talanta kubwa sana sana sana. I wish siku watu wafahamu jamaa ana uwezo mkubwa kiasi gani.
Okay. Uwezo wake. Yeah.
Lakini pia na Mix Killer ni mmoja na watu ambao wamekuja na kitu cha tofauti. Kwa sababu yeye Mix Killer ni producer mzuri sana, anapiga sana kinanda, anafanya sana production.
Yeah.
Lakini yeye amejitengenezea sehemu yake kwamba mimi ugali wangu naula kwenye production, sema mimi nitakuwa na mix tu.
Eh. Uh-huh.
Unajua hivyo. Kwa hiyo ni moja ya utofauti ambao ameamua utengeneze na amekuja na saini yake, kwa sababu watu wakawa wanamjua Young Kiz Molento producer, lakini yeye amejipa nafasi mbili, amejipa Young Kiz Molento, amejipa na Mix Killer.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usipokuwa unafahamu unaweza kujua ni watu wawili tofauti, kumbe ni mtu mmoja.
Yes. Na by the way, siku moja nilipost hiyo kwa sababu nilikuwa sijui, kuna mtu akaniambia bana, The Mix Killer ni huyu. Sasa mimi zamani na watu wengi wakaja kukiri, walikuwa nafikiri The Mix Killer ni Aba.
Sasa.
Yeah, of course hata mwenyewe before nilikuwa naelewa hivyo.
Yeah.
Yeah, na watu wengi wako wanafahamu hivyo, lakini hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao wana uwezo mkubwa sana.
Mhm.
Lakini swala la interviews nadhani hizo wanazo wao wenyewe sababu za msingi.
Yeah, yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Okay.
I see.
Mocco, mbali na kwamba umekuwa unafanya vizuri, nataka nifahamu umekuwa busy kiasi gani? Simu zinalia za wasanii wengi ambao wanataka kufanya kazi na wewe kiasi gani?
Kwa kipindi hiki sana sana, kipindi hiki nadhani simu zimekuwa nyingi sana, napokea booking za session nyingi sana na nafanya kazi sana, na ni swala la kumshukuru Mungu sana nadhani.
Yeah. Yes.
Na namshukuru sana Mungu kwa sababu inanionyesha tofauti na inanionyesha pia ukuu ambao unaenda kuuchukua au niko nao kwa sasa hivi. Kwa sababu haikuwa rahisi, ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu, kwa sababu kuna kipindi unakaa studio hata mwezi mzima upokee hata simu moja, ufanye hata kazi moja.
Yeah.
Lakini kuna kipindi mpaka unasema kabisa kwamba tufanye kesho kutwa, kwa sababu leo na kesho niko tight na sitaki nikubuguzi kwenye kazi yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni swala la kumshukuru sana Mungu. Yeah.
Na maisha yako fresh sasa hivi, maana umeona mpira ambao unatembelea Mocco sio kinyonge.
Hapana, hapana. Maisha nikisema yako fresh inakuwa sio sawa, lakini nilipo pa kumshukuru Mungu kwa sababu
Yeah. Lakini sio kinyonge.
Yeah.
zamani sikuwa hivyo.
Okay.
Okay.
Unajua kila hatua dua. Ukiwa kuna hatua umepiga alafu umshukuru Mungu, unaonyesha madhaifu makubwa sana pia kuna wakati. Kwa sababu Mungu anaona kabisa amekugea alafu wewe uone alichokupa.
Kweli.
Kwa hiyo nashukuru kwa kidogo ambacho ninacho na kinanisaidia mimi na familia yangu na wazazi wangu.
Kwa hapo ulipofikia. Okay.
Yeah. Nice.
Sawa sawa. Ni wasanii gani au msanii gani yeyote ambaye utasema ambaye unatamani sana nikiproduce ngoma ya huyu, yani tutaua vibaya na hujafanya naye kazi?
Yeah. Nilikuwa natamani sana Vanessa, kwa sababu sema sasa hivi hayupo, unajua, Vanessa.
Vanessa Mdee, bibie naye bana. Unaamini ungemfanyia kitu bomba sana.
Hata beat yake nishatengenezaga. Alafu muda sio muda nikasikia tena kama kidogo amejipa nafasi.
Na hutaki kuigawa. Yeah.
Lakini pia nawawishi watu wengi. Huyo ni moja ya watu ambao nawawishi, na naomba nimtaje mtu mmoja. Kwa hiyo
Oh, no, be open. Kama kuna wengine pia sio mbaya.
wako wengi kwa sababu mimi sijafanya kazi na wasanii wengi sana najua.
Yeah, sure, kweli.
Kwa hiyo wasanii wengi ambao sijafanya nao I wish nifanye nao kwa sababu Nandy sijafanya naye kazi.
Nandi umeshafanya naye? Okay.
Ya Nandy wako wengi wengi sana. Na kwa sababu kila msanii ambaye sijafanya naye ana nafasi kwangu.
Yeah, kweli.
Kwa sababu naona kabisa kila msanii ambaye nilifanya naye kuna kitu kiliongezeka, kuna kitu nilimuongezea kwenye sanaa yake, kuna kitu kimeongezeka kwenye sanaa yangu.
Okay.
Kwa hiyo pia naamini kwenye watu ambao sijafanya nao kuna vitu nikifanya nao vitaongezeka kwangu na kwao pia. Kwa hiyo wish nifanye kazi na wasanii wote ambao bado sijafanya nao.
Okay.
Yeah.
Si mchezo.
Yeah.
Nataka uniambie kitu kimoja. Kuna discussion kubwa sana inaendelea sasa hivi mtandaoni kuhusiana na namna ambavyo wa Nigeria wanateka airwaves hasa hasa za ushuani, klabu hizi za Masaki, Oyster Bay, wapi hakuchezwi Bongo Flava kule yani.
Yeah. Nikuelewa. Yeah, sure. Yeah, sure.
Yani kule Bongo Flava kama mieusho.
Sure.
Yeah.
Unaona?
Yeah, sure.
Sasa hiyo inatuuma kwa sababu wa South Africa, wa Nigeria, wa chini, wa kati, wa juu, wasomi wanasikiliza nyimbo zao proudly.
Sure.
Lakini kuna kasumba yupo Bongo kwamba kuna watoto wa ushuani huko wanasikilizaga Chris Brown tu na Davido na Burna Boy tu.
Na Yo Boys,
Yeah, thanks.
Hawataki kumsikiliza Marioo na Young Thug na
Fireboy, Rema.
Sure.
Rema na nini, unaona vijana wa juzi tu hapa.
Yeah.
Sure.
Wewe kama producer unahisi tunafeli wapi? Yaani tunawashikaje hawa washua? Kwa sababu nataka kuifanya hii discussion iwe ya muda mrefu sana, na mtu yoyote ambaye nikimpata ambaye anahusika nimuulize solution ni nini, kwa sababu naamini muziki wetu uko vizuri sana kwa Watanzania wa kawaida.
Sawa sawa.
Ndio maana hizi kampeni unaona shangwe zilivyo. Lakini kule ushuani pia tunapataka, kwa sababu na sisi ni Tanzania. Unahisi ni nini shida?
Nadhani labda tatizo sio mashabiki.
Okay.
Nadhani inawezekana ikawa watu ambao wana play hizo nyimbo ndo wanaaminisha watu kwamba nyimbo za Bongo Flava labda ni za kawaida au sio bora.
Okay.
Kwa sababu kwenye simu ya huyo mtoto wa kishua sidhani utakosa wimbo wa Marioo kama haupo au haya au vipi, kwa sababu tunaona hata mara nyingi nyimbo zinapotoka wanaopost ni hao hao.
Okay.
Wimbo kama utawahusu watoto wazuri ni hao wa kishua, na wa kawaida watachanganyika kwenye kusupport hiyo kitu. Lakini pia hata kama utasema Mtanzania uimbe kwenye lugha hiyo hiyo ambao wao wanaisikiliza ya Kinyamwezi wenyewe wanaita, na ufanye style ya muziki huo huo, wanaweza kukuacha pia wewe wakamfuata yule.
Yeah.
Kwa sababu gani yule? Kwa sababu wanapokaa ndo wanaforsiwa kuplay hizo nyimbo, kwa sababu utasema tu labda club za kishua huko Masaki wapi wapi, mbona club za huku zinapigwa na watu wanacheza?
Yeah. Yeah.
Alafu pia kuna wakati unayemkuta kule wa kishua kuna muda anakuja huku Changanyikeni, akitoka huko anarudi kule. Ina maana kuna wakati changamoto sio ya msikilizaji, sio ya msikilizaji.
Sio kwamba anaishi kule tu. Yeah. Yeah.
Na ndio maana unaweza kwenda club ukapigwa wimbo wa msanii wa Bongo Flava, watu wakawa wana shangwe kubwa sana.
Yeah.
Lakini ikipigwa moja zinahamishwa zinapigwa 10 za sehemu nyingine.
Yeah, yes.
Alafu ikipigwa tena ya Bongo, shangwe linaamka tena, kwa sababu kwanza wanaelewa lugha inaongelewa.
Yeah.
Pili wanaelewa vibe kwa sababu ndo muziki wao wanaoupenda.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa mashabiki kidogo wana changamoto kwenye, lakini mimi sidhani sana kama mashabiki ni changamoto kama watu ambao wana play huo muziki.
Yeah. Oh yeah.
Kwa sababu anaye play muziki ndo anaaminisha watu kama huo muziki ni bora. Kwa sababu hata wewe nyumbani ukikaa labda na familia yako una play sana nyimbo za zilipendwa, watoto wako watapenda aina ya huo muziki.
Hizo hizo.
Hata kama wao mwanzo hawakuwa wanapenda, lakini akienda akirudi wimbo huo ndo na play, labda Samba Mapangala, akienda akirudi Samba Mapangala, kuna siku tutamsikia anaimba huo huo wimbo ambao wewe unaupenda kuusikiliza.
Yeah, watazoea hizo. Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu anajua kabisa hiko kitu kazoeshwa kitu hiko.
Kazoeshwa hivyo.
Kwa hiyo sisi tutakao tuzoeshane vitu vyetu vya nyumbani kwetu, tuwe proud navyo, kwa sababu mwisho wa siku mapenzi yetu kwa wao yamekuwa makubwa kuliko mapenzi yao wao kwetu sisi.
Kweli.
Sisi tunawapenda wao kuliko wao wanavyotupenda sisi.
And sio sawa.
Na ndio maana unakuta kabisa sijui sijatembea kwao, lakini naamini sisi miziki ya kwetu
Hailii.
huwezi kumsikia Marioo huko kama unavyomsikia huko sijui Joeboy, haiwezi kuwa sawa.
Hazichezwi hivyo.
Hakuna kitu.
Na ndio maana unakuta wao wanakuja huku kufanya show, si hatuendi kwao.
Yeah. Yeah, yeah.
Unajua hivyo, wao wanafanya matukio kwetu, si kwao hayafanyiki. Ngoma zao kwetu zinalia, si ngoma zetu kwao hazilii.
Azili.
Unajua hivyo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho inabidi Kidogo tukirekebishe.
Okay.
Tukirekebishe. Japokuwa inawezekana kwa ndio upepo wao kwa kipindi hiki na nini, lakini tunaifanya sana hivyo, na sio tu wa Nigeria, tunao Nigeria, sijui Kenya, sijui wapi. Unajua hivyo, hamna hata wanaandaa labda ma concept manini, hatuoni labda wakiandaa za wasanii wetu wa Tanzania kubwa sana sana. Wanawachukua wa nje na wao wanawapa kipaumbele, wanafanyaje?
Yeah.
Sisi ndio tunawakuza wao bila sisi kujua.
Yeah.
Tunawafanya wao waonekane bora nyumbani kuliko sisi wa nyumbani kuwa bora.
Kweli.
Kwa hiyo
Huyu jamaa alienda juzi club moja. Masaa mangapi jamaa anapiga ngoma za Nigeria tu?
Yeah. Nimeingia pale, huwezi amini, nimekaa kama masaa 4 hivi kama sio 5.
Hakuna bongo flavor.
Nimesikia ngoma tatu tu za bongo. Na hapo ilikuwa ni moja ya Navy Kenzo, kuna African Beauty ya Diamond na kuna ngoma nyingine ya nani?
Aha.
Si gusanisha jinako, kitu kama hicho, sina uhakika sana.
Oh, okay.
na kuna kitu kimoja
Ngoma tatu tu zimesikika ndani ya hao masaa yote, imagine.
Yeah.
natembeaga mimi pia.
Yeah.
Oh yeah.
Natembeaga kwa sababu kuna wakati lazima utembee ujifunze vitu. Kuna kipindi nilihisi labda kwa sababu sisi tunapiga nyimbo zenye tempo za chini ndio changamoto.
Kina Marioo.
Labda tempo ya chini club haichezeki, lakini ukienda utasikia imepigwa nyimbo ina tempo ya chini kuliko ya Bongo Flava.
Ya jamaa.
Na sio ya bongo.
Utakuta kule utakuta wamepiga wimbo wa tempo labda 98, 99. Ni tempo ya kawaida kabisa, ni tempo ambazo ndo tunapiga kwenye Bongo Flava karibu nyimbo zote.
Yeah.
Yeah.
Zinapigwa nyingi zinaongozana, sababu nyimbo za Burna Boy sio za kuchezeka sana, yani kwa sababu tempo haiko juu. Tempo iko 100, 99, 102 ndio imeenda sana tempo kuwa kubwa.
Kama Angelina.
Afu yani
Na
Hiyo siku na
ziko chini za
zinalia sana hizo ngoma.
90 ile.
kawaida. Asi hata hizo za kina Lema hizo tempo za kawaida, lakini sisi huku nyimbo zetu zenye tempo hizo hazipigwi.
Yeah.
Kwa hiyo issue sio tempo, sio labda kusema baba haichezeki club say, sio hivyo.
Oh.
Anaye play wimbo hajaamua kuplay nyimbo nyingi za nyumbani, kwa sababu mimi naamini ukiplay nyimbo za nyumbani haiwezi kutokea shati shabiki au audience wakasema eti toa huo mplay sijui fulani, haiwezi kuwa hivyo.
Toa bana. Yeah.
Unajua hivyo. Kwa hiyo hivyo, na ndio maana kuna wakati unaweza kwenda club ukapiga wimbo wa msanii wa zamani wa Bongo Flava, watu wakafly, kuna watu kumbe wana miss hizi vitu hizi, watu wanataka vitu hivi pia.
Watu wakavibe bala. Yes. Kweli kweli.
Kwa hiyo kwa sababu wamejitengenezea wao club zao za Kinyamwezi na nyimbo zao watapiga za Kinyamwezi.
Yeah. Za Kinyamwezi.
Wanaamini sijui wanaenda sana wazungu, kumbe kama wakienda sana wazungu, wazungu wakija Afrika wanafuata ladha za Kiafrika, kama za kizungu wanaziacha uzunguni, wakija huku wanataka sana vitu vya huku kuliko vitu vya huku.
Kweli. Yeah.
Yeah.
Nafikiri anachokisema Mocco ndo kile ambacho nilikuwa nakisema siku ile wakati nafanya recap hapa. Nikasema shida kubwa ni kwa hawa DJs ambao pengine wako kwenye maklabu na wasanii wenyewe ambao ndio wenye kazi zao.
Yeah.
Hapa katikati hakuna muunganiko mzuri. Lakini amezungumzia swala la wageni, especially hawa watu wa nje kuja ndani, kwamba sio kwamba wanazimia sana kusikia muziki huko kwao. Mfano mzuri, kuna daktari mmoja kutoka India alikuja hapa, nafikiri kuna siku nishawahi kusimulia story kama unakumbuka.
Yeah, yeah.
Akawa anaongea the way ambavyo jamaa amefurahi kusikia zile ladha za nyumbani, anasema you guys mna melodies tamu sana na nini, anahisi kama anapata kitu tofauti, au sio? So nitarudi pale pale kwamba maybe kama unachokisema Mocco, mimi mwenyewe nadhani hiyo shida ipo kwa DJs ambao wanacheza ngoma kwenye club na wasanii wenyewe. Hapa katikati hakuna muunganiko mzuri, kitu kama hicho.
Afu mimi niwaambie kitu kimoja. Tanzania ni moja ya nchi ambazo tumejaliwa vipaji vikubwa sana. Alafu mataifa mengi ambayo kama yazimiki muziki wetu kwa sababu wanajua moto wetu.
Oh yeah.
Wanajua sisi tuna kila kitu, tuna melody, tuna upigaji, tuna style, sijui tuna lugha, alafu sisi muziki wetu kama una Uarabu kidogo, umeingia na Uarabu. Kwa hiyo wanajua sisi moto wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo wanajua wakitupa hata kinafasi kidogo cha kupenya, sisi tukiondoka sisi ndio tumeondoka moja kwa moja. Kwa hiyo lazima watu bane bane. Watu wa kutupa nguvu ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Tunataka tujipe nguvu, tujivunie, tupambanie nchi yetu na jambo letu ndio linaenda.
Kweli kweli. Yeah.
Right.
Lakini tukitegemea wao siku yetu waje watukubali. Na ndio maana msanii mmoja akipata nafasi ya kuzungumzia muziki wa Tanzania, utasikia anauzungumzia kwenye sifa nzuri, lakini kama anahofia hivi.
Haiwezekani.
Muziki mzuri, unajua hivyo, sasa yani mna vitu vingi hatari, kwa sababu unajua sasa yani hawa watu wana vitu fulani hivi special na tofauti kabisa.
Hayuko proud na muziki wake.
Kwa sababu Tanzania ni nchi pekee ambayo ukija kila aina muziki unakuta.
Okay.
Mwimbalaga yupo, Singeli yupo, CRMB yupo, siipa, ai kila kitu kukuta kipo.
Right. True, unachokisema kweli
Yeah.
Asia.
kabisa.
So ni kuwa wazalendo, sio kwa kulazimisha, lakini kuna nyimbo zinastahili kusikilizwa na masikio ya hawa ambao tunahisi hawasikilizi.
Kwa. Sure.
I think kuna muda tu unajua nikwambie, tukisema masuala ya kuwa uzalendo ni ngumu sana. Huwezi ukaitengeneza roho ya mtu kuwa ya kizalendo kama hajaamua.
Haja accept mwenyewe.
Unaelewa?
Kuna mtu mmoja anaitwa Edson amecomment kwenye post ya Roma akasema yani inabidi tuje sheria hii, tulazimishane.
Kabisa, ndo hicho. Yaani hamna namna, kwa sababu angalia Nigeria. Nigeria Wameweza kushut down nyimbo za nchi zingine kutokana na kwamba waliweka huo utaratibu.
Yeah.
Nimetolea mfano mzuri Big Brother. Ni sheria kabisa.
Yeah. Hauwezi sikia nyimbo nyingine pale
Huwezi ukasikia inapigwa nyimbo nyingine kama sio Nigeria.
Nigeria.
Yaani hata ukisikia nyimbo labda ya msanii mwingine ni msanii ambaye ameshirikishwa na msanii kutoka Nigeria.
Yeah. Yes.
Unaona sasa?
Yeah.
Unanipata vizuri? So mimi naona nadhani pengine kwa wahusika kuna haja, inabidi tu kuna muda mwingine mambo ili yaende tulazimishane tu, haina namna.
Tulazimishane tu.
Sure.
Kwa sababu tukisema hivi trust me, inakoelekea ni kubaya zaidi. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda kidogo kidogo, leo Joeboy hana muda mrefu. Umri wa Joeboy kwenye muziki na Marioo hakuna tofauti kubwa.
Yeah, Marioo mzee mkubwa sana.
Na inawezekana pengine Marioo amemwacha kidogo Joeboy. Joeboy
Yeah.
Sana, sana, sana.
katoka juzi tu hapa enzi za kina Empower, Mr Eazi, na Mr Eazi anakuja kupromote Empower Tanzania.
Yeah.
Yaani huu ni uzao wa kina nani alikuja hapa nimefanya interview hapa. Nimemsahau kidogo. Ndio uzao wake Joeboy. Lakini sasa hivi Joeboy unamzungumzia anafanya vizuri huko Nigeria. Tanzania tena bado anakuja ana hit, anapata shows vile vile.
Yeah. Alafu inavyoendelea hiyo kisaikolojia inawafanya wasanii wetu wajione wadogo.
Wadogo. That's right.
Wajione wao msanii wa kule akija huko na kwa msindikizaji.
Yeah.
Sasa hivi imagine Joeboy labda anakuja kwenye show hapa Tanzania alafu Marioo ni kama supporting artist anaenda kumsupport Joeboy. Ni kitu ambacho sio fair kabisa.
Yeah. Kweli, sio fair.
Yeah.
Kweli. I see. Tumalizie na unawaambia nini mashabiki wako wanaokufuatilia sasa hivi, like kama appreciation kwa support yote ambayo wamekupa so far.
Sure.
Yeah.
Mimi niwashukuru sana kwa sababu naamini safari yangu imekuwa sio ndefu sana, lakini naona kabisa mapenzi yao makubwa sana kwangu, mapenzi yao makubwa sana kwangu, na kila sababu ya kuwashukuru wa Tanzania, nizishukuru media zote.
Yeah.
Niwashukuru pia wasanii kwa sababu ndio ni watu ambao nafanya nao kazi na wao ndio wanaenda kunitambulisha kwa mashabiki zao na mimi pia wanakuwa mashabiki zangu.
Sure.
Kwa hiyo niwashukuru wote kwa ujumla na waendelee kujivunia mimi kwa sababu mimi ni mtoto wao, ni zao lao na vitu vingi vya kufanya kwa ajili yao. Kwa hiyo nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
I think na tuseme na si asante kwa muda huu. Tumeweza kufahamu vitu vingi, mentality yako, vision yako na vitu kama hivyo.
Yeah. Na Mocco anaonekana yuko humble sana unajua.
Naamini yeah.
Hiyo ni silaha kubwa sana.
Ndio maana ata survive kwa muda mrefu. Yeah, very humble.
Yeah.
So tunasubiri vitu vingi vikubwa. Najua wewe sio mtu wa kusema vitu kabla havijaiva, lakini naamini kwamba kuna mambo mazito sana kwenye studio.
Sure.
Studio yako inaitwaje?
Inaitwa Imagination Sound.
Imagination Sound, au sio?
Yeah, Imagination Sound.
Maana yake behind hiyo kuna maana yote, achana na maana ya imagination.
Haina maana nyingine.
Nini kimekuinspire?
Ni kwa sababu ni imagination ni kama innovation. Yaani inaenda kwenye creativity, inaenda kwenye pia kwenye picture.
Oh, okay. Yeah. Kujenga kitu kwenye akili unakiweka kwenye uhai.
Yeah, sure. Kwa hiyo inaishi humo humo, haina maana nyingine tofauti.
Okay. Aha.
Yeah.
Sawa sawa. Sana sana Mocco Genius, Instagram anapatikana kwa hivyo hivyo, eh?
Mocco Genius.
Mocco Genius.
Yeah, Mocco Genius.
Aha. Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors. Bila shaka umeenjoy. Subscribe kama hujafanya hivyo, kuna interview nyingi sana kali kama hizi. Kwaheri.